Alright, nataka tubonge asubuhi ya leo. Dakika 8 ndo zimesalia kabla ya kugonga saa 2. Now there's a message ambayo tulipata jana wakati ambapo tulikuwa tunabonga na tukasema ya kwamba hii lazima tutakuwa tunaidiscuss leo. Ndugu yangu, sema crossroads, njia panda.
Yes.
So kuna message ambayo tulipata jana hapa ya mtoto wa kike akasema, jina tafadhali mtalibana, na anasema huyu mtoto wa kike ya kwamba jamani, there's something that happened.
Ya.
My husband has been very honest, ame open up, lakini sasa mimi sijui kama nitamwambiaje au nitaanza kinamna gani. Na anasema ya kwamba the husband alimfuata bibi yake akitaka ushauri kutoka kwa bibi, akimwambia kwamba jamani, mke wangu niliteleza kidogo kwenye hii ndoa, na baada ya kuteleza nikapata mwanamke mwingine pale nje, au huu ni side chick wangu. Now the side chick amenambia kwamba jamani, she is pregnant, na nikaona siwezi kuficha, manake wewe ni bibi yangu, I will tell you. Bibi sasa anasema ako kwenye njia panda kwa sababu anajua kitu ambacho bwanake hajui. Unajua kitu chenyewe ni gani?
Ehe.
He knows that the husband hawezi kuzalisha. The husband is impotent. Na anasema I went to the doctors and I was told that the problem is not I. It is my husband who has the problem.
Kitu cha kushangaza zaidi, huyu mama ambaye sasa anaambiwa kwamba jamani, bwana wangu anaambiwa bwana, mimi siwezi, ana watoto wawili. Na ukiangalia picha yake sisi hatutasema ni mtu wa either late 20s ama early 30s.
Na anajua kabisa hawa watoto si wa huyu, si wa huyu mzee.
Mzee Side chick huyu anatishia kwamba ataivuruga ndoa, anataka upkeep, anataka kuwekwa vizuri, nyumba nini, kila kitu. Na huyu bibi na yeye ana watoto wawili. Sasa ako zile za nimwambie mzee kwamba jamani, huyu anakudanganya, achana naye, ama niache tu gol gol, huyu naye pia afaidike, amekula kivyake, ni away win ile, na yeye pia afaidi tu na mzee wangu, hiki ambacho kipo pia naye alambe chake, alipiwe nyumba, aishi maisha yake kama venye mimi naishi na watoto wangu.
Na aki yeah. We?
Hata pia mimi pale nilishika tama. Yaani jana sote tukienda nyumbani ilikuwa tu tukasema leo kubonga leo hatutataka ati nini nini, leo itakuwa tu ni ushauri tu labda.
Unasema ai, ni ushauri kama unge
Ni shabiki yetu kabisa, hata ashawaipiga simu kuchangia, I can tell you for a fact.
Sasa wewe ungekuwa kwenye viatu vya huyu mtoto wa kike, ungemwambia bwanako ukweli au tunaiacha ina slide tu?
Ama we, yani hapo pagumu, maana ngulusumu limekuja tu, anakuja kukula rahisi kwa familia yetu.
Yeah.
Alafu mimi najua ukweli kabisa, huyu ni kipindi hiki anapiga, ama huenda maana huenda ana ujauzito wa kweli yule, ama huenda ana maana kama ni ana ujauzito wa kweli si wa huyu, ni wa mwingine.
Sio huyu. Yeah.
Na kama ni kipindi nayo labda tuseme with time ikuje ieleweke, alhamdulillah itaisha.
Lakini huyu pia unajua anaogopa manake hii ndoa itaisha.
Akisema kwamba ni hawa wawili bana, si wewe.
Akisema mzee wangu we ni ABCD, hata hawa wawili si wewe. Tulienda kwa daktari na paka nikaona badala ya kunini, wacha nikufiche aibu mume wangu.
Mkacheza na kiateka, kacheza na jamaa wangu wa boda.
Nikacheza na kabisa paka tukapata hawa wawili ili nikuzibe aibu.
We.
Sasa mambo ndo hayo saizi 07.
Mimi leo nitakuwa Rashid Abdalla. Sisemi kitu.
Hata mimi sisemi kitu. 0719012700. Hebu come tubonge. Hello, good morning.
We kama una la kuongea.
Good morning.
Tupo salama sana, iko kwa mbali sana hiyo simu, sijui ni wapi utapashika papande Solomon Zuli hapo.
Alright, wacha niangalie, nafikiri kuna tatizo tu kwenye upande wa kwake. Chunguli. Hello, good morning.
Hello, good morning.
Yes sir.
Ni Juma Elia kutoka Malaba Boda. Mi naona huyu binti anyamazie hiyo maneno.
Huyu mwingine pia faidi tu.
Wacha huyu mwingine pia faidi, kwa sababu pia akisema yeye pia anaweza toka kwa hiyo ndoa.
By the way.
Yeye pia anyamaze tu.
Sote tukule bwana.
Kila mtu mjanja kivyake.
Wacha watu wakule.
Haki ya Mungu.
We. Anyamazi.
Pwagu pwata pwaguzi.
Kia nani? Hello.
Inabidi baba.
Yeah, safi.
Habari zenyu hapo Sugar na Zuli.
Inakuwaje?
Inakuwa fiti maeneo ya Mlolongo ni baraka ya mvua tu.
Yes sir.
Mimi ningeweza kusema huyu mwanamke acheze chini kwa sababu atajiletea balaa. Sasa wanalea wawili na si wake.
Nabidi tu. Huyu naye pia angulusumu mwingine ameingia na yeye pia asherekee. By the way, I could think about that too.
Tit for tat, sio?
Yeah.
Yeah, manake mimi sina unalelea wa mtu mwingine. Basi sawa, naenda ulelee mtu mwingine huko.
Ah, wacha.
Tutapiga hesabu ya watatu tu ambao si wetu.
Hey, Sugar Boy.
Yes.
Oh, ni Brian Konde kutoka Kapsabet. Nakwambia tu avumilie tu.
Inabidi.
Alafu hawezi angalia hata sura.
Tuko mbele pamoja Brayo.
Nafaa angalia.
Siku hizi nasikia kuna ujanja.
Kwa mpigo.
Siku hizi kuna ujanja, wanatoka umefanana kabisa. Ulisikia hiyo?
Ya kibiriti.
Ni kibiriti ama ilikuwa nini? Kuna kitu ilikuwa nasikia.
Ilikuwa ni kibiriti ile.
Oh, kibiriti ukikiwasha.
Sijui walikuwa anachukua sijui anasiaga sijui anafanyaje.
Yeah, wanatoka photocopy. Mimi nilisikia hata maji moto pia.
Okay.
Maji moto wakati ambapo, lakini anyway, hizo ni stories za mtaani.
Myths and misconception ni jaba hizi.
Hizo ni jaba, for lack of a better word ni jaba tu.
Ajabu.
Zuli na ngoa mitoto.
Niko vizuri sana, niambie.
Mkoaje?
Tuko salama bro.
Ah, ni pesa zingui hata uta Machakos County. Saa Zuli na Sugar Boy. Haya maneno si mageni mjini.
Unajua huyu dada ni wa huko kwenu by the way.
Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo tena zaidi.
Haya maneno si mageni.
Umesikia anasema si mageni juu huko kwao ni story wako nazo.
Oh, ni kawaida huko. Good morning.
Awe.
Nani?
Flora.
Zuli.
Advice mtoto wa kike hapa Flora, as a woman.
Your fellow.
As a fellow woman unamadvise aje?
Vumilia tu, vumilivu hula mbivu.
Asante. Haina tena kuongezewa. Mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu. Tusikie mtoto mmoja wa kike labda.
Okay.
Hello, good morning.
Hello, Sugar Bwize.
Yes.
Wana hapo hapo, huyo mtoto wa kike hapo ni asiseme kitu. Huyo mtoto wa kike ni asiseme chochote kabisa, amezee tu hivyo hivyo tu, anyamazie.
Aache na ule mwenzake pia faidi tu, pia na yeye ametumia ujanja wake.
Acha faidi, kwa sababu mimi wangu mimi hapa nina watatu na bwana hajui.
Hao watatu ni wa nani?
Ni wa mwingine mpango wa kando, kwa sababu sasa kama yeye mwenyewe azalishi na mimi nataka mtoto.
Wote watatu ni wa mpango wa kando.
Wote watatu, maanake yeye mwenyewe ndio gola shamba aliwiki mjini.
Oh.
Sasa ni hivyo hivyo tu, unawezea maisha inasonga,
Hajawahi kushuku?
wala hata shuku
We.
Wamefanana naye?
kabisa, mpaka kishogo.
Umetumia mbinu gani hapo?
Hapo mbele ni ile tu kama unampa tu unampaga vizuri, ile wakati wa mimba unajifanya unamchukia, lakini yani hivyo hivyo tu hivyo.
Unampetipeti tu. Tuko mbele pamoja. Hey.
Bado mnanishauri harusi? Bado mnanishauri ndoa? We?
Yale yale kwenye ndoa zenu kuna watoto.
Kuna watoto wetu.